Vijana hapa nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya maambukizi ya UKIMWI. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Naibu Spika Mussa Zungu kwa niaba ya Spika wa Bunge wakati akifungua Bunge la saba la Vijana ambalo limeketi kujadili mabadiliko ya tabia ya nchi.
1 Disemba kila mwaka ni siku ya UKIMWI. Maambukizi yamepungua kwa watu wenye umri mkubwa. Maambukizi kwa vijana yameongezeka. Fungueni masikio yenu, fungueni akili zenu. Maambukizi kwa vijana yameongezeka. Vijana wengi mnafanya ngono sio salama. Na kwa nini ufanye ngono wakati huna mke wala huna mume? Biblia imekataza uzinifu na Kurani imekataza uzinifu. Fateni maadili. Hii ndio hiyo sehemu la azimio la bunge hili kuwaasi vijana ambao wanajiingiza kwenye matatizo makubwa kwenye umri.
Pia Naibu Spika Zungu amehimiza vijana kutoa elimu kwa jamii kuhusu utunzaji wa mazingira.
Imani yangu kwa baada ya siku 5 za bunge hili la vijana mtakuwa mmefikia malengo niliyoainisha hapo juu. Nimearifiwa kuwa kauli mbiu ya bunge la vijana kwa mwaka huu ni nafasi ya vijana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Na kupitia kauli mbiu hii mtapata fursa ya kujadili na kupitisha mswada wa sheria ya usimamizi wa mazingira mwaka 2022. Kama mnavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhimiza utunzaji na uhifadhi wa mazingira, hasa katika wakati huu ambao dunia inapokabiliwa na athari zinazotokana na uharibifu wa misitu ambazo pia zinaathiri binadamu.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Vijana Pamba Antipas amesema kama vijana watatumia nafasi hiyo katika kujadili mambo yenye tija, huku Laurent Maswi, mwakilishi wa Bunge la Vijana, akielezea kuhusu swala la usimamizi wa mazingira.
Binafsi na mpongeza sana. Jana nilikuwa nikipita pita kwenye mitandao nikamwona Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akifanya zoezi hilo katika mahafali ya 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nafarijika sana. Kwa hiyo kama bunge tunampongeza sana.
Sisi kama vijana tutaenda kuwa mabalozi wazuri katika mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba vijana wenzetu ambao sisi tunawakilisha kutoka vyuoni mwetu kama wabunge wa Bunge la Vijana mwaka 2022, kuhakikisha kuwa wanatambua umuhimu wa mabadiliko ya tabia nchi na jinsi gani tunaweza kuchangia sisi kama vijana kuhakikisha kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanadhibitiwa na kuwepo na matumizi mazuri ya mionzi pamoja na vitu vingine ambavyo vinasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Pamoja na mambo mengine, bunge hilo la vijana wa Tanzania bara pamoja na Zanzibar limekutana kwa muda wa siku 5 na inatarajiwa kupitisha mswada wa sheria ya usimamizi wa mazingira wa mwaka 2020 2022. Faustin Gimu, Dodoma.